Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa taarifa rasmi kuelezea swala la tishio la usalama jijini Dar es Salaam ambalo limesambaa wiki hii. Inasemekana kwamba kuna mashambulio yamepangwa kufanyika katika maeneo ya Masaki, katika viwanja vya huko Masaki siku za hivi karibuni. Sasa imetoa hiyo taarifa na kueleza kwamba kuna tetesi za kuwepo mipango ya mashambulizi katika maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, hasa hasa katika hoteli na migahawa ambayo inatembelewa sana na watalii, na vile vile katika eneo la Slipway Shopping Center huko Msasani Peninsula. Ubalozi haujapata ushahidi wa kutosha kuhusiana na tishio hilo au taarifa rasmi au muda sahihi, lakini hata hivyo ubalozi unatoa tahadhari kwa kuchukua hatua hii hapa chini, ambapo ameeleza kwanza, kuwa makini na elewa katika maeneo uliopo, be aware of your surroundings, epuka maeneo ya watu wengi, avoid crowds, alafu vile vile fuatilia habari zinasemaje mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vinavyosema, lakini vile vile kwamba kuwa na tahadhari muda wote unapokwenda katika maeneo yanayotembelewa sana na watalii pamoja na watu kutoka magharibi. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo imetolewa na ubalozi wa Marekani kuhusiana na tishio hili la kuwepo shambulio hivi karibuni katika maeneo hayo ya Masaki, hasa katika sehemu ambazo zinatembelewa sana na watalii. Mungu atuepushie haya mambo ya ugaidi yasiingie hapa kwetu nchini Tanzania kwa kweli, kwa sababu yatavuruga amani na yatasababisha hofu kubwa kwa wananchi wengi.